Mwezi Februari Tundu LISSU alikuja, alinitembelea, na kati ya mambo aliyonieleza ilikuwa ni msimamo wao, msimamo wa CHADEMA wa no reform no elections. Nataka nieleze kwa kina, alinieleza na sababu zake ni nini, kwamba kwa kuwa tuna matatizo haya tukubaliane kitaifa, tuahirishe uchaguzi miaka miwili mitatu, serikali hii iendelee, tufanye mabadiliko, kisha tuwe na uchaguzi, kwa sababu tukifanya uchaguzi sasa hivi hakutakuwa na haki, kwa sababu tumeona mfano hii 2019, 2020, 2024. Tukifanya uchaguzi bila mabadiliko tutapata matokeo hayo ambayo sio. Basi mimi nilimshauri TUNDU LISSU, nikasema naona wasiwasi wenu ni wasiwasi wa kweli, kwa sababu kutokana na haya yaliyotokea huku nyuma inawezekana kweli mna uoga wa kweli, lakini sioni uhalisia wa kuahirisha uchaguzi kwa muda wa miaka miwili mitatu. Sioni uhalisia huo. Kwa hiyo nadhani hili sioni kama linaweza kukubalika. Ambia nadhani ingekuwa vizuri tujitahidi kuondoa dosari zilizotokea 2019, 2020 and 2024. Kwa sababu huko nyuma kwanza hata mwaka 95 tulitumia misingi iliyokuwapo na vyama hivi vya siasa vimekuwa kwa kufuatana na misingi hiyo. Tufate hiyo, turudishe iwe utaratibu wa uchaguzi kama tulivyofanya 2015. Baada ya hapo ndio sasa tuendelee na mabadiliko mengine. Hakukubali pale pale, lakini mimi nilimwambia haya unayozungumza mengine hayawezekani, nenda mtafakari muone tunaweza kutumia kingine. Sasa baada ya kusaini ile, nilipoona mambo yale, tukaona kwanza turudi tuzungumze na CUF. Ah, sio CUF, samahani, CHADEMA. Kwa hiyo mimi na mzee Butiku tukaomba tukutane na uongozi wa CHADEMA. Tulikutana nao, ilikuwa ni timu kubwa. Ole alikuwapo, tulimchukua, tulikuwa na tania, tunasema sisi wazee hatuwezi kuandika, lazima tupate kijana wa kuwa anatuwekea record. Tulikutana nao ofisini kwangu, tukazungumza haya haya, pia bado tukawashauri kwamba kuna mambo mengine mnayodai hapa haiwezekani, lakini kuna mengine ni kweli yanaweza kufanyiwa kazi. Nendeni mkatafakari, tuone tutaendelea ili tuje tupate mwafaka. Haitakuwa vizuri CHADEMA kutoshiriki uchaguzi. Baada ya hapo tukawasiliana na mwenyekiti wa tume, nadhani ilitoka kwenye press mliona. Tukamwambia tumeona hii, lakini kitendo chenu, uamuzi wenu utakuwa umeingua watu wengi, na ukiwa na watu katika nchi ambao hawaridhiki, wanaona hawapati haki yao, inaweza kuwa ni msingi wa vurugu. Kwa hiyo tunawaomba, tukawaeleza tumekutana na CHADEMA, tunajaribu kuwashawishi na wametuambia kwamba hata mliofanya bado kulikuwa na mashauriano, nyinyi mmesaini na sio lazima kila chama kisaini siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mreflect tena, kama wakikubali kusaini, Msije mkafunga mlango. Mwenyekiti akanijibu akasema, wao wameamua kama kuna mtu hakubaliani na uamuzi wao aende mahakamani. Sasa hili sio la mahakama, tuone hali ilivyo, kwa sababu ni kanuni. Tukiona hali na demand kwamba turudie hizo kanuni, tuzitazame upya ili tuepushe madhara, tusije tukakataa. Akaniambia basi nitakwenda nikutane na wenzangu, tutafakari, tuje tuone fanya nini. Lakini baada ya hapo wakaendelea kugazeti zile kanuni. Nikawasiliana na CCM, azungumza na katibu mkuu wa CCM, kamweleza tuliyozungumza na CHADEMA, tuliyozungumza na tume, na ni vizuri CCM nayo itafakari, kwa sababu ni lazima tufikie mwafaka mahali. Alinipa msimamo wa CCM na ujua kwamba kuna madai ya CHADEMA ambayo hayawezekani, hawezi kufanyika, lakini kuna mengine tunaweza kuzungumza. Kwa mfano hiyo ya kuondoa dosari zilizotokea katika chaguzi, hiyo tunaweza kuzungumza. Na akasema wewe na mzee Butiku muendelee muende ushawishi watu. Tukakutana.